Zaidi ya hekari 36,000 za mashamba ya wakulima wadogo wa mahindi katika vijiji vya mkoa wa Iringa yameteketea kwa kuliwa na wadudu waharibifu wa mimea aina ya viwavi jeshi vamizi. Kutoka mkoani Iringa, Halfan Liundi anaripoti.
ITV ilishuhudia baadhi ya mashamba yaliyoteketezwa na wadudu hao, ambapo mtaalamu wa kilimo anayeshughulikia viuatilifu mkoa wa Iringa David Chalagani anaeleza hali hiyo ilivyoathiri uchumi wa wakulima hao.
Mpaka kufikia katikati ya mwezi wa kwanza, hekta 36,000 za zao la mahindi zilikuwa tayari zimevamiwa na hao wadudu, kati ya hekta 102,000 kama na mbili hivi.
Baadhi ya wakulima waliopatwa na janga hilo wanabainisha hatua walizojaribu kuchukua kudhibiti wadudu hao bila mafanikio.
Hawa wadudu wanavyokuwa wanashambulia ndio wanazidi kupunguza kipato, kwa sababu wanavyozidi kunani, na maana yale mahindi yanazidi kupungukiwa mazao. Niliwahi kupiga dawa wakiwa bado madogo, na hii raundi nyingine ya pili ndio kidogo bado sijapiga, ila nitashambulia, nitawahi tena kupiga tena.
Hali hiyo ilolazimu wataalamu wa visumbufu vya mimea kutoka taasisi ya TPRI kufika kwenye eneo hilo na kutoa elimu kwa maafisa ugani pamoja na wakulima juu ya mbinu bora za kudhibiti wadudu hao, kama anavyoeleza mtaalamu wa viuatilifu kutoka TPRI Maneno Chidege.
Lakini sasa tumekuja kuwafundisha kwanza aina mbalimbali ya viuatilifu ambavyo vimesajiliwa, lakini pia mifumo ambayo inatumika katika kumdhibiti huyu, kama mdudu ameshaingia kwenye shina pale katikati au kama bado hajaingia yuko juu, utumie mfumo gani, lakini pia na kuweka mkataba baina ya sisi tunawafundisha na wao tuliowafundisha. Huo mkataba unaitwa Post Training Impact Monitoring.
Nashukuru kwa mafunzo tuliyoyapata kwa sababu yatatuwezesha sisi kufanya kazi zetu kwa ufanisi kutokana na haya mafunzo tuliyoyapata.
Toka Iringa, Halfani Lihundi, ITV.